Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imesema itaendelea kuyawezesha makundi mbalimbali sambamba na kuhakikisha wanapatiwa haki zao, huku ikisisitiza kutosita kuwachukulia hatua wanaume ambao watawatelekeza watoto wao kwa kuwakosesha haki zao za msingi. Suleiman Saidi anakuja na undani wa taarifa hiyo.
Kauli hiyo imetolewa na makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah katika taarifa yake iliyosomwa na waziri wa nchi afisa makamu wa pili wa rais sera uratibu shughuli za baraza la wawakilishi Dr. Khalid Salum wakati wa maadhimisho ya siku ya wajane duniani ambapo kwa Zanzibar imefanyika katika ukumbi wa Kariakoo mjini Unguja. Katika taarifa hiyo, Dr. Khalid amesema kuwa katika kutekeleza ilani ya CCM na ahadi za Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi ni vyema kila kiongozi kuhakikisha anasimamia majukumu yake kwa kuhakikisha makundi hayo yanafikiwa ikiwemo wajane ili kuhakikisha haki zao zinafikiwa hasa kwa watoto ambao wanaachiwa bila kupatiwa huduma kutoka kwa baba zao.
Kupitia maadhimisho haya siku ya wajane duniani, kwa niaba ya serikali nitoe angalizo kwa wanaume wa aina hii kwamba serikali haitowafumbia macho na haitomfumbia macho mwanamume yoyote ambaye hatawajibika kwa mtoto wake, hasa ambao wanaishi na mama zao walioachana nao, na serikali itafuatilia kwa karibu malalamiko yote yanayohusiana na masuala haya ya wanawake yanayotolewa na akina mama kwa wanaume watakayekuwa wanakiuka taratibu za kisheria. Na kwa wale watakaobainika na hatia, basi sheria itachukua mkondo wake.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa jumuiya ya kusaidia wajane Zanzibar Tabia Makame ameiomba serikali kuweka sheria madhubuti ambazo zitasaidia kutokomeza matukio ya unyanyasaji wa wajane walioachika kwa wanaume zao.
Wana machungu. Ifike wakati sasa serikali kuu ya Zanzibar, ujumbe wetu ufike Mheshimiwa Waziri, na naamini kwa niaba ya makamu wa pili wa rais, ikiwa wewe ni mtu ambaye muhimu kupitia Baraza la Wawakilishi, sheria, sera, taratibu zote ambazo mwanamke anastahiki azipate, zipate ufunguzi kwa wanawake hawa, zikamilishwe mara moja.
Upande wake, katibu wa taasisi ya kusaidia wajane Zanzibar Hamis amesema kuwa taasisi yao imekuwa ikipigania upatikanaji wa haki za wajane pamoja na kuwapa mbinu mbalimbali za kujiendeleza kiuchumi ikiwa ni pamoja na kuwapa mafunzo ya ujasiriamali.
Taasisi yetu haikuanzishwa kwa lengo lingine isipokuwa kumtetea, kumwezesha, kumshirikisha na kufanya mama mjane awe na thamani kama mama wengine na kama tegemeo kwa taifa badala ya kuwa tegemezi kwa nchi. Sambamba na hayo, taasisi hii ilianzishwa kwa lengo la kumwingiza mama mjane kwenye mfumo mzima wa maendeleo ya nchi yetu. Hii imetokana na uhalisia kwamba kwa muda mrefu kundi la mama wajane ni miongoni mwa makundi ambayo yalisahaulika kwa muda mrefu.
Katika maadhimisho ya siku ya wajane ambapo kwa Zanzibar ni mara ya kwanza kuadhimishwa, huu kauli mbiu ya mwaka huu inasema mapambano dhidi ya COVID-19, wajane washiriki kikamilifu. Nikiripoti Suleiman Said, Island TV.